Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na wadaku wa mambo wameweza bwana kuona video ambayo Zari Boss Lady bwana akaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Snapchat akiwa na Tiffah akiwa anafanya mazoezi. Unaona bwana, watu wanasema kwamba Tiffah ndio maana anakuwa na mkono wenye kigimbi kwa sababu anapiga ma push up. Mtoto mdogo anapiga push up. Yaani jamani, watu bwana, watu siku zote wanasema wewe wape tu picha, kila kitu wataelezea wao. Kwa hiyo wanaamini kwamba Tiffah bwana anafanya mazoezi ndio maana mkono wake kidogo unakaa kigimbi. Unakaa kigimbi. Lakini mazoezi ni afya, mazoezi yanafanya mwili wako unakuwa vizuri. Magonjwa kama magonjwa ambayo yale ya kuambukizwa ni magonjwa yasiyoambukizwa, magonjwa yasiyoambukizwa kama malaria sijui nini, aga ni magonjwa gani haya? Magonjwa yasiyoambukizwa maana yake ni kama hapo maana yake ukiwa unafanya mazoezi unakwepana na magonjwa yote ya kuambukizwa na yasiyoambukizwa, au sio? Ya mambo ya kisukari nini, yale sio ya kuambukizwa, lakini mambo ya mafua mafua haya, kuumwa humwa tu, homa homa tu hapa na pale ambapo unaweza ukaambukizwa na watu na nini, unakuwa haupati. Kwa hiyo nadhani ukifanya mazoezi unakwepana na hivyo vitu vyote, magonjwa ya kuambukizwa na yasiyoambukizwa, mwili wako unakuwa fit, unakuwa safi. Ndio maana Tiffah naye bwana hapo yuko na mama yake anafanya fanya tu mazoezi kidogo na nini kuchangamsha mwili, sio kwamba ni mazoezi sana, ni kuchangamsha tu mwili hapa na pale. So huyu hapa kaja akasema kwamba jamani, mbona bado umri wake jamani, mwishowe aje kuwa kama LOVENESS. Unaona bwana, so hapo watu wanasema eti Tiffah mwisho wa siku aje kuwa kama LOVENESS. Mwanadada ambaye kwa sasa hivi ana trend sana mitandaoni kwa kuonekana ana umbo la kiume, lakini yeye ni mwanamke. Lakini ukimwangalia ile appearance yake, misuli ambavyo imejaa, unaona bwana anaonekana ana umbo la kiume lakini yeye ni mwanamke. Na watu kiukweli wamekuwa ni watu wabishi sana kuamini kwamba yule jamaa yule mwanadada ni mwanamke, au sio? Au akaja akasema pia kwamba kama LOVENESS nimecheka kweli kweli, kwa sababu kwamba hivi si wanawake kama hizi filters zisingekuwepo. Nimeuliza tu, comment haihusiani kabisa na hii video. So hapa anauliza kwamba eti wanawake jamani, kusingelikuwepo na filter ingelikuwaje? Kwani zamani vitu vilikuwaje? Zamani mbona watu walikuwa wanapiga picha, walikuwa wanaposti ma video wakiwa bila mafilter, bila manini, na walikuwa tu ni fresh. Sema ndio hivyo, dunia inabadilika. Dunia inabadilika kila siku, teknolojia mpya inazidi kuja. Kwa hiyo maana yake kusingelikuwepo na filter, kungelikuwepo na njia mbadala nyingine. Labda mtu aweze kupost video kama hana ma makeup manini, unajua zile kama makeup zisingekuwepo basi kungelikuwepo tu na kitu kingine ambacho kina fanya uonekane very very beautiful kwenye video. Kwa sababu kwamba LOVENESS ni bodybuilding wa kugombea ushindi na sio mwanajimu wa kawaida. Wache upumbavu na ujinga. Anasema kwamba na ndo sababu Afrika mko na followers wengi lakini bado mnakula vumbi. Ungelikuwa huku wewe ni tajiri mkubwa sana. Wewe akili yako sijui iko wapi. Eti LOVENESS. LOVENESS ana training for ana training for competition. Anasema kwamba and not for ufala. So hapa anasema LOVENESS ni bodybuilding. Na of course aliweza kuelezea na yeye alishaga shinda mpaka tuzo ya kwenye bodybuilding huko kwa wanawake, kwa upande wa wanawake, kwa sababu yeye ni mwanamke na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa anasema hafanyi for funny, hafanyi for nini nini, kwa ufala ufala kama huyu hapa alivyosema, ila anafanya kupata pesa. Yakaja akasema pia kwamba eti LOVENESS, kwa sababu kwamba uko mkorofi sana wewe. Kwa nini LOVENESS? Kwa sababu kwamba eti kama LOVENESS du, kwa sababu kwamba usongee, asogee na yeye tuone. Okay, anamwambia eti asogee, Tiffah bwana asogee tuone shanga za mama yake. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba hiyo hapana ise. Hiyo hapana ise. T atakuwa kifua kama bouncer mrembo wetu. Huyu akaja akasema kwamba watu nyie jamani, eti LOVENESS.
Kwa sasa kwamba da, kwa nini LOVENESS? Kwa sasa kwamba huyo ndo vitu anaweza. Huyo ndo vitu anaweza. Okay. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuangalie jamani hapo video.